Ile wheelchair, zingine ziko kwenye hali mbaya, lakini kwenye mashindano kama haya ndipo ambapo utaona tu wanasema acting for the camera. We want you guys to see. We are tumepanga kikosi vizuri. Angalia nguo ambazo wamezivalia. Wanaonekana ni timu Kenya, lakini ukirudi nyumbani uangalie mandhari ambazo zile ama ile atmosphere environment timu kama vile inazidi kujiandaa kidogo, pia utachoka. Ni baadhi ya timu ambao wanasema zimesaulika.
Naam. Unapata haswa kufanya vizuri kwa mashindano haswa inategemea na yale maandalizi. Na ukiangalia maandalizi haswa humu nchini Kenya ni maandalizi ambayo huwa hayavutii zaidi ama yatii moyo zaidi haswa katika timu zetu za kitaifa. Kwa hivyo mi nafikiri kuwa inafaa wakati timu kama hizi tunaziandaa, yafaa tuhakikishe kuwa yale maandalizi haswa wanatumia vifaa ambavyo vina ubora wake, kwa sababu huenda kushindana na yale mataifa ambayo yamefanya mazoezi ya kutosha, na pia vifaa ambavyo wametumia kule ni vifaa vya hali ya juu. Na ndio maana wakati tunatumia hivi vifaa vyetu ambavyo si vya kuridhisha sana, utapata kuwa wale wanariadha hawapati haswa ule uzoefu ambao unastahili, ama pia unapata kule hawana ule uwezo wa kushindana na wengine ambao wako kule, kwa sababu wale wamefanya mazoezi ya kutosha na pia vifaa ambavyo wametumia ni vya ubora wa hali ya juu, na hivyo ndio vitu ambavyo vitawasaidia haswa kushindana katika mashindano kama haya.
Mtazamaji, timu hiyo unaitazama hapo ni timu ya Paralympics ya Kenya, imewasili kule mjini Paris nikizidi kujiandaa. Kumbuka wenzao ambao wanashiriki kwenye mashindano ya Olimpiki tayari wako kule wakiwakilisha Kenya. Mashindano yale basi ya Paralympics, mtazamaji, yatakuwa yanaanza rasmi.